Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sasa tumeingia katika uwanja wa ndege wa Amani Abedi Karume, wa Abedi Amani Karume wa Airport International Tanzania Terminal 3. Hapa ndipo tutapokwenda kumpokea mgeni wetu, kaka yetu, ndugu yetu, baba yetu Sheikh Mikidadi Hassan. Hapa kila mtu ana hamu ya kutaka kumuona, kila mtu anataka kujua jinsi gani alipitia njia gani mpaka akafikia, alikutana na changamoto gani, vipi alikuwa katika hija zake, yani kila jambo anataka kulijua. Kila mtu ana hamu. Hapa katika matangazo haya yanapatikana kwa yapo kule Magogoni Zanzibar, RK Pictures ndipo yanapatikana matangazo haya hapa. Hapa nipo na mtangazaji mwenzangu Bwana Abubakar Osmani. Kijiti hichi ninakipeleka kwa mtangazaji mwenzangu ili tutafanya mahojiano na baadhi ya wale ambao walitaka kwenda kumlaki. Sheikh Abubakar, karibu sheikh wangu. Seme mawili matatu.
Naam, shukran sana, shukran sana, alhamdulillah rabbil alamin. Tupo katika huu uwanja wa Sheikh Abdi Abedi kama unavyoona, huu tupo katika Terminal 3. Kama unavyoona kila mmoja ana shauku, kila mmoja ana furaha, kila mmoja anataka kujua ni nini amekuja nacho alhaji wetu. Kama unavyoona magari yanaingia, bustani zimependeza vizuri, kama unavyoona. Lakini leo tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala katupatia neema ya mvua. Tumeingia na mvua, tumetoka toka asubuhi tuna mvua, lakini alhamdulillah mvua sio ya kuumiza, mvua ni ya kawaida sana. Endapo hapa tupo tukimsubiria alhaji wetu Sheikh Mikidadi Hassan Abdallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wapenzi watazamaji wa RKTV, hapa ndo tupo katika makutano ya uwanja wa ndege wa Abedi Amani Karume. Hapa tuna mzee wetu, kaka yetu amekuja, ambaye kumlaki kaka yake au ndugu yake Sheikh Mikidadi Hassan. Kwa hiyo inshallah tutamuuliza maswali hapa na atatujibu jinsi gani. Bwana, unaitwa nani na unatokea wapi?
Kwa jina mimi naitwa Hija Abdalla Saleh na ninatokea Kitumba, wilaya ya Kati.
Inshallah. Bwana ustazi, nilikuwa nataka nikuulize swali langu mimi kwanza. Huyu mtu Sheikh Mikidadi unamfahamu vipi Sheikh?
Sheikh Mikidadi mimi namfahamu sana. Kwanza ni ndugu yangu. Huyu ni ndugu yangu, mtoto wa mjomba wangu.
Ndio.
Yaani baba yake yeye amezaliwa na Mtumwa Abdallah na mama yangu mimi amezaliwa na Ali Abdallah.
Ndio.
Hawa wazee hawa ni baba mmoja hawa. Kwa hivyo ni ndugu yangu halisi kabisa.
Haya, asante sana Sheikh Hiji. Sheikh Hiji, nataka nikuulize maswali sasa. Unafahamu nini kuhusu neno hija?
Kuhusu neno hija,
Ndio.
hija kwanza ni nguzo ya tano katika nguzo ya tano za Kiislamu, ambayo hii ni inafanyika kule Maka, Saudi Arabia, ambako mtu anafanya safari kwenda kule kwa mwenye uwezo wa kimwili, kiakili na kifedha, basi yeye ana wajibu wa kutekeleza hii ibada ya hija, na huwa inafanyika huko Maka, Saudi Arabia.
Ndio. Ndio.
Halafu vile vile, kwa maana ni safari ambayo mtu anakwenda Maka kwa ajili ya ibada ya kuizuru nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu, na kule akifika kuna taratibu zake na kuna nguzo, kuna masharti, na vile vile kutembelea maeneo manne matukufu.
Ndio.
La kwanza ni Al-Kaaba, kuna ibada za Al-Kaaba, alafu kuna baada ya Al-Kaaba kuna Arafa, kisimamo cha Arafa kule, alafu kuna mambo mengine mawili yamebakia, kuna Muzdalifa kutembelea, na vile vile kutembelea Madina kwenye msikiti mtukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ziko sharti zake na ziko nguzo zake, hizo mashehe wanajua hayo.
Haya, wewe unaweza kunipa japo sharti moja katika masharti hayo?
Sharti moja ni ile kwamba uwe na uwezo wa kwenda kule, halafu uwe Muislamu, sharti vile vile.
Ndio.
Hayo ni miongoni mwa sharti yalikuwa.
Ndugu yangu ana swali jingine nataka kukuuliza. Sheikh Abuba, hebu Sheikh Abuba muulize swali jingine.
Naam, kama alivyotuambia ndugu yetu nini maana ya hija, akatuelezea vizuri. Sasa mimi nina swali langu moja, ni kuna umuhimu gani katika hija hii? Hija ina umuhimu gani? Labda unaweza kutuelezea kuna umuhimu gani labda kufanya katika hii jambo la hija?
Naam, shukrani. Asante sana ya akhi. Hija ina umuhimu mwingi sana, lakini wa kwanza kabisa kwamba kwanza ni kutekeleza nguzo au ya nguzo ya katika nguzo za kitano za Kiislamu ambayo Muislamu lazima azitekeleze hizo.
Katika hapo, katika kutekeleza hiyo nguzo hapo, kama vile tunatekeleza Mwenyezi Mungu aliposema kwamba tuizuru katika nyumba yake tukufu ile, Waislamu watu wote waende pale wakazuru katika nyumba tukufu Mwenyezi Mungu. Katika Qur'ani imo aya 3:9 inasema hivyo, zuruni katika ibada nyumba hii kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, nyumba hii muitembelee kwa wote na ili mpate kurehemewa.
Na kama alivyotuambia nini maana hija, ametuambia maana yake na
Ile la kwanza katika hizo umuhimu ya kwanza. Ya pili unatekeleza inakuwa katika inakuweka karibu na kumcha Mwenyezi Mungu pamoja na subira. Na kabla ya hiyo, kwanza inakuondosha na madhambi. Ukenda hija wewe ukirudi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba unakuwa kama umezaliwa upya, ndio kwamba ile siku yako ulizaliwa. Kwa hivyo unaepukana na madhambi. Ukirudi wewe madhambi huna kabisa. Hilo la pili. La tatu ni kwamba ni pahala ambapo panaweka hali ya usawa wa Waislamu, unaweka hali sawa za Waislamu, kwa sababu Muislamu mwenye madaraka, Muislamu mnyonge, Muislamu alikuwa dhaifu, pale wote wapo katika hali ya usawa kabisa katika vazi lao la ihram lile.
naam, asante sana, asante sana. Huyu ni ndugu yetu ametuambia nini maana hija na akatueleza umuhimu wa hija. Asante sana na Allah akubariki kila la kheri inshallah.
Nashukuru kwa sote.
Haya.
Sasa asante sana Sheikh Idi na Sheikh mtangazaji wangu Abubakari. Sasa nakwenda namtafuta mtu mwingine kwenda kumuuliza maswali mengine kuhusu hija. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na vipi hali Sheikh?
Salama tu.
Kwanza kwa majina unaitwaje, wapi unaishi?
Mimi kwa majina naitwa Muhammad Kasim Muhammad, naishi Kiboje Mwembe Shauri.
Naam. Naam.
Naam.
Nafikiri unaifahamu vizuri ibada ya hija.
Naam, naifahamu vizuri sana, naifahamu kiasi ibada ya hija.
Haya, katika ibada ya hija kuna mafunzo gani ambayo tunayopata katika ibada ya hija?
Naam. Ibada ya hija kuna mafunzo mengi, takriban mafunzo kama manne ndo muhimu.
Ndio.
Katika mafunzo tunapata katika ibada ya hija, kwanza hija ni nguzo ya tano ya Uislamu ambayo kaamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, na ndani yake mna mafunzo mengi, na moja ya kwanza tunapata mafunzo ya wenye kuhiji kwa pale wanapokwenda Maka na kusimama Arafati, basi kunatupa mafunzo sisi kuwa siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatukushana katika uwanja mmoja kama wanavyosimama watu Arafati. Vile vile hija inatufunza kuwa mtu huvua nguo zake zile kutoka nazo nyumbani na huvaa shuka mbili. Hija inatufundisha kuwa siku ya Kiyama, siku ya kufa mtu ataondolewa nguo zake zote na vile vile kuvishwa nguo nyingine ambazo za kwendea kaburini. Hii ndio hija inatufundisha. Na vile vile hija inatufundisha kwenda Safa wal Marwa ni kwamba siku ya Kiyama kila mtu atakuwa anahangaika ili hajui amali yake njema itasimama upande gani, kama atakuwa ni mtu mwema au mtu mbaya. Na vile vile hija inatufunza katika kwa sisi tuwe tunafanya mambo mema, tuwe tunafanya mambo mema kama yale tunakwenda kujifunza Maka, inshallah tuishi nayo mema mpaka kufa kwetu inshallah.
Asante sana Sheikh. Unawashauri nini wale ambao walikuwa hawajapata kwenda hija ama hawaja nini, unawashauri nini?
Sisi tulikuwa tunaenda hija, tunawashauri wale wote walikuwa hawakwenda hija wajiandae, wasife moyo, ili waweke nia na watafute masurufu. Hasa siku hizi tunaambua watu wanatoa kidogo kidogo, tuanze kutoa kidogo kidogo pesa zetu za nauli ili tuweke katika sehemu za mabenki mbalimbali ili itapofika wakati tuende hija. Na sote sisi tunawashauri walikuwa hawajaenda hija tutie nia kuwa inshallah mazali tuko hai, basi tusiache kutia nia kwenda hija inshallah.
Inshallah. Asante sana Sheikh Mohamed.
Asante sana.
Asante sana inshallah.
Asante.
Asante. Tunaendelea na tangazo, tunaendelea na mambo yetu ya hija. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Vipi hali?
Tunashukuru alhamdulillah, tunaendelea vizuri, tunashukuru si hapa.
Mnaendeleaje? Dada, nimekuja shangazi, nataka nikuulize swali moja tu.
Bismillah. Lakini ndio jepesi jepesi.
Unamfahamu fahamu vipi? Nafikiri umekuja kumpokea mgeni wako hapa kwenye hija.
Nimekuja mpokea kakaangu Mikidadi Hassan.
Matangazo haya yako moja kwa moja. Haya, unamfahamu vipi huyu Sheikh?
Huyu Sheikh Mikidadi nafahamu huyu ni kakaangu, mlezi wangu na yupo vizuri tu.
Ndio.
Ndio, hivyo ndivyo ambavyo unavyofahamu.
Ehe.
Haya, ulikuwa ushawahi kuja katika uwanja wa ndege hapa, ushawahi kuja kumpokea mtu yoyote labda?
Inafika hata kama mara ya tatu mpaka ya nne kuja kuwapokea dada zangu, kaka zangu walikuja hija.
Watu. Kwa hiyo hapa ushakuwa mwenyeji nafikiri.
Hapa naona nishakuwa mwenyeji kiasi ya hali.
Inshallah. Nashukuru basi utakuwa ndo unanitembeza, utakuwa ndo mwenyeji wangu.
Allah tufanyie wepesi ala kulli hali.
Haya, inshallah. Haya. Haya, utaendapo atatokea mtu atakudhamini hivi sasa hivi. Uko tayari kwa ajili ya kwenda hija mwakani inshallah?
Nipo tayari na Allah akiniita nitaitika.
Haya, inshallah. Haya, inshallah. Asante sana.
Insha Allah.
Haya, asante sana. Asante. Haya. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Hapa hupo moja kwa moja live Rasadi TV, shehe wangu. Unaitwa nani?
Zahar Said
Unaitwa Zahur na? Zahur Said. Mkazi wa wapi Sheikh Zahur?
Mwera
Mkazi wa Mwera. Unalifahamu sana neno hija?
Hija nalifahamu.
Naam. Haya, nipe kwa ule fahamu wako wa hija.
Hija ni kwamba ni ibada ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala katika zile nguzo ambazo tano za Uislamu, hija ni nguzo ya mwisho.
Ndio. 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 Moja. Ile nguzo ya mwisho. Kwa maana katika nguzo ya Uislamu hija ni nguzo ya tano, ndio?
Ndio.
Lakini jingine, ngoja swali langu la mwisho la kizushi kabisa. Endapo atatokea mfadhili hapa sasa hivi atakwambia bwana wewe ushaoa bado kwanza?
Bado sio.
Hujaoa. Haya, akatokea mfadhili hapa akasema bwana wewe mimi nataka nikudhamini milioni 15 sasa hivi. Je, utazifanyia nini hizi pesa?
Hizo pesa?
Naam.
Allahu ya'lam.
Wewe mwenyewe ndio ambaye Allahu aalam, ndio yote kwa kujalia Allah. Sasa hivi utazifanyia nini hizo mali?
Ndio. Kwa hivi sasa moja kwa moja naweza nikasema nitazitumia kwamba kama tulivyoambiwa kwamba mtake kuwa na uwezo atimize hija na mambo mengine kama zitabaki inshallah.
Ende hija. Kwa hiyo katika hija na kuoa utafanya lipi mwanzo Sheikh?
La mwanzo, jambo la kwanza kutafuta mke bwana, hakuna jingine.
Utatafuta mke. Haya, asante. Kijana wangu anasema yeye atatafuta mke kwanza inshallah. Anasema yeye atatafuta mke inshallah. Yeye atasema kwanza atatafuta mke inshallah. Kwa kuendelea tutakwenda kuangalia, tunaendelea kuangalia kwa maana tunaona watu wengi wamekuja kulaki na kupokea watu wao, wana hamu nao, wana shida ya kuwalaki watu wao, wana kila mtu ana hamu kujua nini kimemkuta nini. Alhaji hija anafanya wote. Inshallah. Asante sana, asante sana. Aya, hapa nipo na Alhaji hapa. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante. Waitwa nani shekhe?
Haji Uzi, Amri Uzi Vuai.
Asante. Hapa niko na Sheikh Alhaji Umri Ali Uzi Vuai. Shekhe, nataka utuelezee tunapata kitu gani uendapo tutapokwenda Arafa? Kuna hija, yani hija na Arafa hapa.
Tunapata kitu gani?
Yeah.
Kwanza tuelewe kwamba ile Arafa yenyewe hasa ni sehemu ya makutano.
Ndio.
Walikutana Adam na Hawa, Nabii Adam na Hawa.
Ndio. Ndio.
Na pale walipokutana manake wakakubaliana, manake wakatambuana.
Ndio.
Kwa hiyo kinachopatikana pale ni kwamba ni mafunzo, yani inakuwa hivi ni kwamba wanakutana watu tofauti, mataifa tofauti, kabila tofauti.
Ndio.
Sasa pale inakuwa ni kama mfano wa siku ya mwisho.
Ndio.
Tunajifunza mfano wa siku ya Kiyama, ndio kinachopatikana pale.
Mwisho. Ndio. Asante. Naam, labda ungewawaidhi nini wale ambao vijana ama wale watu ambao walikuwa wana uwezo lakini bado hawajaenda hija?
Sasa hiyo ndio shida. Unajua ni kwamba vipi? Ni kwamba kwenda hija ni muhimu sana.
Ndio.
Kwanza sisi tunasoma dini, tunasoma sana dini.
Ndio.
Sasa ile dini tunayosoma huku ni zaidi nadharia.
Ndio.
Lakini unapokwenda hija unakuwa ni vitendo.
Ndio.
Unaona hasa kile kitu, kaburi unaliona, hija hapa na Baitul Maqdis ndio hapa, kila Arafa ndio hapa.
Ndio.
Kwa hiyo inakuwa ni unaelewa hasa ile dini inazidi kupanda, unapanda ile elimu inapanda zaidi.
Asante. Haya, haya, asante sana Sheikh Muhammad.
Asante.
Asante sana.
Asante.
Tunaendelea. Kila mtu ana hamu ya kwenda kumuona na kumlaki mtu wake. Kuna watu tofauti tofauti, watu kutoka mbali.
Naam, alhamdulillah, tunaendelea na tupo hapa katika uwanja wa ndege wa Sheikh Amri Abeid kama unavyoona. Mazingira yanaruhusu, mazingira mazuri kabisa. Kama ilivyo ada, leo tulipata hii neema ya mvua. Hawa watu wote kama unavyoona, kila mmoja ana shauku ya kuona, kila mmoja ana shauku ya kumuona mtu wake, kila mmoja ana shauku ana bishara, kila mmoja ana furaha kwa hamu kubwa kabisa. Hawa watu wote unaoona, watu wana hamu kabisa kubwa sana. Kila mmoja anataka kumuona alhaji wake yuko vipi, anaendelea vipi, kwa sababu kuna hii ni safari iliyokuwa ni kubwa sana, safari ya mbali kabisa, inahitaji mambo mengi, maandalizi yaliyokuwa ni mengi kabisa. Ukiangalia huu wote ni umati wa watu, kila mmoja ana shauku na ana bishara kabisa, kila mmoja anataka kumuona alhaji wake. Haya ni mazingira ya uwanja wa ndege. Hapa tupo katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid.
Amri Abeid Amani Karume International Airport Terminal 3. Hii ni Terminal 3, kaa ukijua kwamba hii ni Terminal 3, endelea kutufuatilia kwa umakini, endelea kuangalia katika video yetu hii moja kwa moja live kabisa. Endelea kuwa na sisi. Ukiangalia mazingira ni mazuri kabisa, mazingira yanaruhusu, mazingira yamekubali. Huu ni uwanja wa ndege, hii sio Ulaya wala sio sehemu nyingine, bali hii ni visiwani. Hivi ni visiwa vya Zanzibar kabisa kama unavyoona. Usiseme kwamba upo Marekani au upo sehemu ya mbali kabisa, bali hii yote ni Zanzibar. Hivi ni visiwa vya karafuu, hivi ni visiwa vya karafuu hapa mjini Zanzibar. Asante sana, endeleeni kutufuatilia kwa umakini, endeleeni kutufuatilia kwa ukaribu sana. Narudisha kijiti changu, narudisha kijiti hichi kwa Sabri Swale ama Chab Swale, ndio atanipa mwongozo mwingine ili nifanyaje, ili tuendelee vipi.
Asante sana studio na Mheshimiwa Abu. Bila kusahau matangazo haya yanapatikana kule katika Lili Production. Yalikuwepo hapo wapi Magogoni Zanzibar. Sawa, sasa ninakwenda kumtafuta ustazi mwingine. Hapa ninakwenda kwa ustazi Sheikh hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali?
Hamna la khair.
Kwema kabisa.
Kwema kwema.
Haya, ustazi waitwa nani?
Muhammad Hamdani.
Muhammad Hamdani, jirani yangu Muhammad Hamdani huyu. Naam, Sheikh Hamdani, hivi labda umekuja hapa kwa mazumuni gani labda kuleta hapa?
Mazumuni kuja kuwapokea mahujaji wa Haludawa wakiwemo ndugu zangu, wake zangu, ami zangu pamoja na shekhe wetu Mikdad.
Dawa, asante. Sheikh Mkharadi, asante. Unalifahamu vipi neno hija? Kiambua neno hija, labda Sheikh unalifahamu vipi?
Hija ni nguzo ya ibada. Moja katika nguzo tano, moja hija
Unaweza kutuambia nguzo ngapi Sheikh hija?
ya tano.
Nguzo ya tano. Asante. Hii hija ina masharti, labda unaweza kunipa masharti japo mawili?
Masharti takupa japo mawili.
Naam.
Moja, uwe na uwezo
Ndio la kwanza hilo. La pili.
wa safari ile na uwezo wa kiafya.
Sheikh Muhammad, labda unawaambia nini wale ambao watu uwezo wanao lakini bado wamejibania ndani na uwezo kwenda hija wanao, unawaambia nini?
Mimi nawaambia hii nguzo ya hija kwa yoyote yule mwenye uwezo basi aende kuhiji, kwa sababu ni lazima. Ukishakuwa na uwezo ni lazima. Ukishamiliki tu gharama za safari na ukawapata kuwaachia nyumbani kwako mahitaji mpaka utakaporejea, basi wewe ushalazimika kwenda kuhiji. Si lazima uwe na mamilioni chungu zima. Kwa hiyo hapo tayari wewe uende ukahiji.
Haya, asante sana Sheikh Muhammad. Asante sana kwa majibu yako mazuri inshallah. Hapa sasa namtafuta mama mmoja. Bwana ananiambia mama huyu hawezi. Mama mwingine mwenye kuweza inshallah. Njoo mama. Njoo mama mwenye kuweza. Njoo mama mwenye kuweza. Mama upo moja kwa moja. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali mama?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Unaitwa nani mama?
Naitwa Tendani Mkanga Miraji.
Mtendani Mkanga Muhammad Miraji.
Miraji.
Hapa umekuja
Nimekuja kumfuata mwalimu wangu.
mwalimu wako. Mwalimu kusomesha chuoni.
Kanisomesha chuoni, natoka Maka.
Huyu anatoka Maka.
Ndio.
Huyu anatoka hija Maka, ndio?
Ndio.
Haya, sasa labda kidogo ungetuelezea unaifahamu hija?
Hija kidogo naifahamu kwa sababu ni haya, inshallah.
Nielezee vile ambavyo unavyoifahamu wewe.
Hija ni sehemu ambayo aliyoiandaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuandalia waumini wake ili kwa kwenda kujitakasa zaidi.
Ndio. Ndio. Inshallah, asante. Imenitosha swali jawabu hilo. Labda ungeniambia mama, hii ni mara yako ya ngapi unakuja kupokea mtu wa hija hapa?
Mimi ndo kwanza mara yangu ya kwanza kwa kuja kumpokea mtu aliyerudi hija.
Aliyerudi hija.
Ndio.
Inshallah. Haya, ushawahi kwenda hija wewe mama?
Sijawahi kwenda hija, lakini inshallah Mwenyezi Mungu na nia hiyo, Allah akinipa wepesi inshallah na nguvu nitakwenda.
Nia unayo? Inshallah. Ushaanza kuweka kwenye kikopo ndani huko kwa pesa kidogo kidogo?
Sijaanza lakini nitaanza kuweka inshallah.
Basi inshallah ukirudi mama uanze kuweka pesa kwenye kikopo hizi kwa ajili ya kuanza hija inshallah.
Haya inshallah.
Haya, asante sana. Haya, hapa mama Fatuma.
Asante sana.
Haya, tulikuwa tunaye mama Tiana hapa inshallah anatueleza mama Tendani.
Mama Tendani. Tendani.
Haya, inshallah. Tunaendelea tena na msururu huu. Haya. Kijiti hichi na kikabidhi tena kwa ustazi wangu.
Tupo hapa katika viwanja hivi vya Sheikh Amri Abeid.
Kama unavyoona ni muda wa saa 9:05 mahujaji wetu wanawasili kutoka Maka. Allah Subhanahu wa Ta'ala awajalie kila lenye kheri na awajalie hija yao iwe makubuli inshallah. Kama unavyoona ndugu katika imani, mahujaji wapo tayari kwa ajili ya kutoka katika uwanja wa ndege, tayari wameshawasili. Kinachosubiriwa ni kila mmoja ana furaha ya kumuona, kila mmoja ana furaha anataka kumuona ndugu yake, kila mmoja ana furaha anahitaji kumuona hujaji wake. Umati umekuwa ni mwingi sana, umati ni mkubwa sana, kila mmoja watu wamefurahi, watu wana furaha ya hali ya juu. Kama unavyoona, kumbuka haya ni mapokezi ya hujaji Mikidadi Hassani kutoka Kiboje, na safari hii ya kutoka hapa airport itafanyika kama tulivyotoka kule Kiboje. Tutaelekea Kiboje moja kwa moja kama unavyoona. Ni muda takriban wa saa 9 na dakika kama ni saa 9:07 ni watu wanaweza kuwasili hapa, watu wanawasili katika uwanja huu wa ndege wa Abedi Amani Karume hapa mjini Zanzibar. Watu wana furaha, watu wana shauku ya hali ya juu kabisa. Kila mmoja anahitaji kumuona hujaji wake, kila mmoja ana furaha ya kumuona hujaji wake. Kumbuka hii ni kampuni ya Ahli Dawa inawasili hapa mjini Zanzibar. Hapa ni katika visiwa vya Zanzibar, wakiwasili katika uwanja wa ndege wa Sheikh Amri Abedi Amani Karume International. Huu ni uwanja mkubwa sana ukiangalia katika visiwa vyetu. Tupo hapa tukiendelea kuwasubiri mahujaji, na haya kumbuka ni mahujaji au ni mapokezi ya hujaji Mikidadi Hassan akitoka moja kwa moja kutokea Maka kuweza kumpokea. Wapo ndugu zake, wapo baba zake, ama wapo ndugu zake wanawe, pamoja na watu wengine wakifurahi kwa pamoja, kila mmoja akiwa na shauku ya kumuona kila mmoja akiwa na shauku ya kumuona hujaji wake. Watu nyuso zina furaha, watu nyuso zimependeza kwa bashasha kabisa, kila mmoja ana raha, anataka kujua ni nini alichokifuata hujaji wake kule, ni nini atajifunza kutokana na yale aliyoendea huko, ni mambo gani atayapata. Watu wengine wanasubiri mambo mbalimbali. Haya ni mapokezi ya mahujaji. Huyu ni kama unavyoona huo, hao ni watu kila mmoja anamtafuta ndugu yake, kila mmoja ana shauku ya kumuona mtu wake, kila mmoja ana furaha. Ni mida ya saa 9 na dakika kadhaa hivi, mahujaji ndo wanawasili, mahujaji wanatoka mmoja mmoja, mmoja baada ya mwingine. Hii ni kampuni ya Ahli Dawa. Hawa ni Ahli Dawa wakitoka katika uwanja wa ndege. Kwa hivyo tunaendelea kuwasubiri mahujaji wetu. Kuna mahajati humo, kuna mahujaji, kuna ni mambo mengi wameenda kujifunza, na sisi ambapo tunataka kujifunza kutoka kwao. Hivyo endelea kuwa nasi. Hii ni RK Production Studio. Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukatupata pale Magogoni. Bado mahujaji wanaendelea kuwasili katika hivi viwanja vya ndege vya Sheikh Amri Abeid. Watu wanalia, hivyo ni vilio vya furaha. Wamefika katika mji mtukufu wa Maka, mji aliozaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wamefika kule katika kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambapo ni mji wa Madina. Wamefika katika mji wa Taif, wametembelea sehemu mbalimbali, wamejionea mambo mbalimbali. Hivyo Kila mmoja ana shauku, anataka kujua wameenda kufanya nini au wameenda kujifunza nini. Hivyo kila mmoja watu wapo hapa katika kuwapokea mahaji, maalhaji, hajati, kila mmoja anamwangalia mtu wake. Hivyo tunaendelea kusubiri na sisi tunamwangalia ni mapokezi ya alhaji wetu Mikidadi Hassan Abdallah, watu wakimtafuta, watu wakimwangalia, wanamtafuta, wanahitaji kujua mambo mengi sana, wanatoka mmoja mmoja. Ukiangalia huu ni uwanja wa ndege wa Abedi Amani Karume. Hawa ni watu wapo katika uwanja huu wa Amani Abedi Karume. Naam, tupo katika uwanja wa ndege hapa katika airport ya Sheikh Amri Abeid. Tunakutana na mmoja wa kiongozi katika wanaorudi Maka. Ndugu yangu unaitwa nani?
Salim Said, Zanzibar,
Salim Said, mtokea wapi? Zanzibar.
Majmua Ahlu Da'wa.
Unafahamu nini kuhusu hija?
Wallah, hija ni kitu ambacho kama kiongozi wa majmua ya Ahlu Da'wa na ni miongoni mwa vikundi ambavyo vinafasirisha wahujaji hapa Tanzania, na sisi ni katika miongoni mwa watu ambao waliokuwa wamepokea lile agizo la Allah Subhanahu wa Ta'ala linalosema waadhin fi nnasi bilhajj yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq, watangazie watu suala zima la kutekeleza ibada ya hija, watakujia watu kwa miguu na wengine kwa vipando wakitoka maeneo tofauti. Sisi tunafahamu hii ibada ya hija ni wito, kwa sababu Nabii Allah Ibrahim alivyoambiwa atangazie watu, akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi kaifa ablaghuhum sauti, sauti yangu itawafikia vipi hao? Allah akamwambia alaika al-idha wa alaina al-balagh, sisi juu yako wewe kufikisha, sisi tutatekeleza. Kwa hiyo almuhim, sisi pia tunachukua lile tangazo la Nabii Allah Ibrahim na sisi kulifikisha na watu kuweza kuja kutekeleza hii ibada ya hija kwa usahihi, na alhamdulillah na sisi leo tumerejea baada ya kutekeleza hilo kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na tunasema hiyo ni maana ya hija. Sasa unawaambia nini vijana au wale wote wanaotaka kwenda hija? Unawaambia nini au unawashauri nini kwa ujumla Waislamu wote kwa ujumla unawashauri nini?
Wallah, kwa ushauri, kwa sababu na mimi pia ni katika hao vijana. Hija, Mtume sallam katika miongoni mwa maneno yake alisema, khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu matendo yenu ya hija. Kwa hiyo matendo ya hija ni 75% ni vitendo, maneno ni asilimia chache. Ikiwa hali ndiyo hiyo, kwa hiyo tunawashauri na kuwapa mashauri vijana na wengi walikuwa hawakutekeleza ibada ya hija kuja kutekeleza hii ibada ya hija, kwa sababu vitendo ni vikubwa kuliko hata akwali. Na ukifanya hivi vitendo hali ya kuwa bado una nguvu na una siha, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuwafikisha kwa kuweza kutekeleza kwa vizuri, kwa sababu kila kitendo, mizunguko ya tawaf saba, ramyul jamarat, Safa na Marwa, kwenda Mina, kwenda Muzdalifa, Arafa, yale mambo yote ni vitendo. Akwal, maneno ni machache sana. Kwa hiyo tunawashauri watu kutekeleza ibada ya hija mapema, kuto kusubiri kwamba mpaka lazima wafikie umri fulani ndio wakatekeleza. Kwa hiyo huo sio sahihi kusema kwamba mimi nasubiria mpaka nitajawazi 60 sana, nipitilize miaka 60 ndio nitatekeleza. Ukipata wasa na fursa, tekeleza kwa vizuri.
Na kuna swali la mwisho hapa, wanasema hija ni Arafa. Hii Arafa ni kitu gani au ni nini Arafa?
Alhamdulillah, alhajju Arafa ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kitu gani ni Arafa? Arafa ni sehemu na ni saa ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziwafikisha kwa wale waliokuwa watakuwepo katika ule uwanja wa Arafa. Sasa pale Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, Allah Subhanahu wa Ta'ala itakapoingia siku ya mwezi 9 ya Dhulhijja, ni siku ya Arafa, ni Allah yatabaha bil malaika. Kwanza anajifaharisha na malaika, kwa sababu watu wote pale jauni shughtan kubran, wamemjia yeye, wamechoka, wana mavumbi katika ule uwanja mmoja. La pili, Allah anawaambia malaika, ushihidukum anni kad ghafartu lahum, na kushuhudisheni kwamba mimi nishawasamehe madhambi yao wote. Katika uwanja wa Arafa watu husamehewa madhambi yao yote, hata yafikie anana sama, mbinguni kule, basi wanasamehewa.
Ikiwa wameenda khalisan lillah. Lakini jengine Arafa, Mwenyezi Mungu anawapa fursa wenye kuhiji kuwaombea wale ambao waliokuwa wameenda kuwaombea. Allahumma ighfiril hajj walima astaghfara lahumul hajj. Mwenyezi Mungu anawasamehe mahujaji na wanapewa msamaha wale ambao waliokuwa wameombewa na mahujaji. Kwa hiyo Arafa ina habari kubwa na ile siku ina habari kubwa. Kwa hiyo man wafakaha, atakayewafikiwa kuipata ile Arafa, basi kapata kitu kilichokuwa kikubwa. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuwe tumefanikiwa kwa vizuri katika viwanja hivyo, na waliokuwa hawakupata fursa ya kwenda basi Allah awapeleke
Inshallah. Shukran sana, jazakumullah khair. Allah ajalie kila la khair inshallah.
inshallah khair, bitawfiq.
Inshallah.
Mahojiano ya rushwa.
Inshallah. Ni mmoja wa kiongozi wa Ahli Dawa kutoka hapa katika viwanja vya Amri Abeid, Sheikh Amri Abeid akizungumza ni nini maana ya haji, umuhimu wake, pia akatueleza ni nini maana ya Arafa, Arafa ni kitu gani, akatueleza kwa urefu kabisa, yani ametueleza, akatupa aya, akatupa na hadithi pamoja na mambo mbalimbali. Hivyo tunamwombea Allah Subhanahu wa Ta'ala wale wote waliokwenda hija ama wale wote waliorudi katika hija zao, Allah Subhanahu wa Ta'ala awajalie hija zilizokubaliwa na hija ziwe zao ni makbuli inshallah. Naam, ni saa 10 na dakika 11. Namuona alhaji wetu akitoka taratibu, alhaji akitoka taratibu, Mikidadi Hassan Abdallah akitoka taratibu, watu wana furaha, watu wana shauku wakimuona alhaji wao. Alhamdulillah, wamemuona salama. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumemuona salama. Wakati huku nje kuna kimvua cha taratibu, alhaji akishuka, alhaji wetu akiingia. Namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, amefika kwa uzuri. Huo ni upendo wa hali ya juu, usione hivyo, huo ni upendo wa hali ya juu. Hiyo ni furaha, watu wakilia, hiyo ni furaha ya hali ya juu. Namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyo ndo alhaji wetu, huyo ndo alhaji wetu. Na safari ya moja kwa moja kutoka hapa kwenda Kiboje, Zanzibari. Haya ni matangazo moja kwa moja, waendelea kutufuatilia. Hiyo ni furaha ya hali ya juu kabisa, kama unavyowaona familia, ndugu, jamaa na marafiki. Kuna kaka, kuna mama, kuna baba, kuna ndugu, kuna mtoto, kuna jamaa, kuna rafiki, wote wana furaha ya hali ya juu kabisa. Ukiangalia hiyo ni furaha, watu wakilia, watu wana furaha ya hali ya juu kabisa. Huyo ni Alhaji tuliokuwa tukimsubiria kwa hamu kabisa, tukimsubiria Alhaji kwa hamu kabisa, kwa hamu kabisa. Huyo ni Alhaji Mikidadi Hassan Abdallah. Huyo ni Mikidadi Hassan Abdallah akitua hapa katika uwanja wa airport, airport Zanzibar. Hii ni Zanzibar moja kwa moja, akisalimiana na ndugu jamaa na marafiki.
Msikilize shehe kidogo ile simu yake.
Kuna mashehe, kuna ndugu, kuna jamaa, kuna rafiki, wote wana shauku ya hali ya juu kabisa. Kila mmoja na furaha, kila mmoja na furaha kwa muda wake, kila mmoja na furaha
Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalam ala nabiyil marhamati sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in.
ya kuonana naye kabisa.
Ndugu Waislam, Ibrahim amemwacha mkewe Hajar pamoja na mwanawe mchanga Ismail katika ardhi ambayo la maa fiha wala zaraa wala shakhs, hakuna yeyote katika nchi hiyo. Lakini anamuomba Mungu, anasema Rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar' inda baitika almuharram rabbana liyuqimu as-salah faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhim warzuqhum min athamarati la'allahum yashkurun.
Huyo ni Alhaji tuliokuwa tukimsubiria kwa hamu kabisa, tukimsubiria Alhaji kwa hamu kabisa, kwa hamu kabisa. Huyo ni Alhaji Mikidadi Hassan Abdallah. Huyo ni Mikidadi Hassan Abdallah akitua hapa katika uwanja wa airport, airport Zanzibar.
Rabbana innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin wama yakhfa 'ala Allahi min shay'in fil ardi wala fis sama.
Hii ni Zanzibar moja kwa moja.
Alhamdulillahi alladhi wahaba li 'ala al-kibari Ismaila wa Ishaqa inna rabbi lasami'u ad-du'a. Rabbi ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana ighfir li wa liwalidayya wa lilmu'minina yawma yaqumu al-hisab.
Hapa anawaombea dua watoto wake, yani mkewe na mtoto wake Ismaili.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi, tunakuomba utupe mema duniani na utupe mema ya akhera. Utupe salama na amani katika nchi yetu. Ya Rabbi, tunakuomba tupe salama na amani katika nchi yetu. Tunakuomba ya Allah kwamba uahidi watoto wetu. Ya Rabbi, tunakuomba uahidi watoto wetu. Ya Rabbi, tunakuomba uahidi watoto wetu. Ya Rabbi, sisi hatuna kuwaomba isipokuwa ni wewe tu. Ya Rabbi, sisi hatuna kuomba isipokuwa ni wewe tu. Ya Rabbi, tunakuomba sisi hatuna kumuomba isipokuwa ni wewe tu. Ya Rabbi, tunakuomba tupe mazuri hapa duniani na kesho akhera. Ya Rabbi, Allahumma salli wal hujjaja wal umar ila baitika al haram. Allahumma salli wa sallim wal hujjaja wal umar ila baitika al haram. Allahumma ij'alna hijjan maqbula wa sa'yan mashkura wa dhanban maghfura wa amalan maqbula wa du'aan mustajaba wa liqa'an nasiba wa jannatan firdausan wa na'iman muqima. Allahumma inna nas'aluka fi'la al khairat wa taraka al munkarat wa hubba al masakin wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al khasirin. In lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al khasirin. Allahumma a'izz al islam wal muslimin wa adhill shirka al mushrikin wa damir a'da'ina a'da'i din. Ya dhil quwwati al matin, ya dhil quwwati al matin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar wa adhab al qabri wa adhab al faqri wa adhab al marad warzuqna an-nadhara ila wajhika al karim. Yas'aluka Allahu mujibati rahmatuka wa azaimi maghfiratuka wa ghanimati min kulli birri wa salamati min kulli ithmi. La tad'u lana dhanban illa ghafarta wa la hamman illa farajta wa la hajatan min hawaiji dunya wal akhirah illa qadaytaha wa la maridatan illa shafaitaha wa la maridatan illa shafaitaha wa la maridatan illa shafaitaha wa la daini illa qadaytaha. Rabbana wa la tuhammil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmi alkafirin. Anta maulana fansurna ala alqawmi almunafiqin. Anta maulana fansurna ala alqawmi almushrikin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min al-khasirin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar wa adkhilna al-jannata ma'al abrar. Ya aziz ya ghafar, ya aziz ya ghafar, ya Allah biha, ya Allah biha bihusni al-khatima birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam bifadli.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.
Kuna maji, hakuna maji. Anarudi tena Marwa. Akifika Marwa, anatizama chini, yapo maji, hakuna maji. Hizi ndo ashwati, akazienda mara saba, anazunguka anatafuta maji. Hii ndiyo ibada ya haji, miongoni mwa ibada ambazo mwanadamu Muislamu anapokwenda Maka anazifanya pale Safa na Marwa pale. Inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja albayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Hii ndio ibada yenyewe. Ukienda kule lazim na wewe uende katika Safa na Marwa kama alivyokwenda Bibi Hajar. Ni sehemu kweli kweli. Unapotoka Safa unarudi Marwa, lazima uwe mtu wa kisawasawa. Utajua kwamba bibi huyu alikuwa strong woman kweli, alikuwa na nguvu, anakwenda tena mbio, mara anapumzika, Anaanza tena mbio, na ndivyo wanavyokwenda watu hujaji, wanakwenda mbio kidogo alafu wanapumzika, wanakwenda taathuran wa taasiyan, kama alivyokuwa Sayyida Hajar alaiha salamullah. Mtoto huku anazidi kulia, lakini subhanallah, man kana Allahu ma'ahu la yadhillu sa'yuhu, mwenye kuwa pamoja na Mungu hapotei. Mwenyezi Mungu akajalia mtoto yule akapiga kwa miguu yake kwa kile kilio chake chini ya ardhi, fanabaa ainun, kukaanza kutoka maji chini ya ardhi. Miguu ya Ismaili imepiga chini ya ardhi. Miguu ya mtoto mdogo ina uwezo gani wa kuchimbua ardhi? Ni uwezo wa Mungu na miujiza. Yakaanza kutoka maji chemchemu chini pale. Hajiri anafika anakuta maji yanaanza kutawanyika kidogo kidogo. Akasema sa zam zam ya Mubarak, tundizika tundizika, ewe maji ya baraka. Yanatoka wapi maji haya kama si uwezo wa Mungu? Zamzam, yani kusanyika kusanyika. Akakusanyia, akayafanyia kama hodhi na kisima, yalikuwa yanatawanyika yanaanza kutoka. Ndio Mtume anasema rahimallahu umma Ismail, Mwenyezi Mungu amrehemu mama wake Ismail. Lau asingeyafanyia vile alivyoyafanyia, lakana zamzamu ainan manian, ingekuwa leo Zamzam ni mto hasa, ingekuwa umetawanyika. Lakini kayafanyia hodhi, akayazuia, yakabakia pale, ikawa kisima. Basi maji hayo akanywa Bibi Hajar, akamnywesha mtoto wake kabla ya yeye, na wakawa wanakunywa kwa maji yale kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hayo ndiyo maji ambayo mpaka leo yanapatikana katika kisima cha Zamzam ndani ya Masjidul Haram. Unapokwenda haji, ukishafanya 7 ashwat zako katika tawaf bil bait, sunna unasali rak'ataini maqamu Ibrahim, alafu tena katika ada unaondoka unakwenda kunywa maji ya Zamzam. Unashuka kidogo tu, wamekijengea kisima, unashuka chini ya pale kisimani, unakwenda unakunywa maji ya Zamzam. Na Mtume anasema ma'u Zamzam lima shuriba lah, kunwa kwa nia unayotaka, na kunywa maji haya Mungu akanipeleke peponi siku ya Kiyama, au Mungu anipe ilmu. Omba unachokitaka kwa maji ya baraka kama yale. Ni maji ambayo wanachuoni wa historia wanasema kuanzia wakati huo wa Nabii Ibrahim yalikuja kustop mara moja. Yani ilifika wakati watu walipokuwa watu wabaya katika zama za tofauti tofauti zilizokuja baada ya hapo, kile kisima kikawa ni chenye kufichika, watu wakawa hawakioni. Maji yapo, lakini kisima watu wakawa akhfa maalimaha, kimezibika, hakionekani kiko wapi. Baada ya muda tena wakaja watu wakakitafuta
Tayari hujaji wetu anaingia ndani ya, anajiandalia kwa ajili ya kuingia ndani ya gari na kuondoka. Na hapa tunatokea moja kwa moja tunaelekea huko kijijini kwao KibojeKikubwa, kutoka uwanja wa ndege wa Abeid Amani Karume Airport. Mimi ni Sabri Saleh Bakari ikishirikiana na
Abu Bakar wa Uthman Hassan bin Abdullah.
Usiondoke kwenye TV hapa kuendelea kuangalia, usiondoke kuangalia matangazo, usiondoke kuangalia matangazo haya kutoka RKTV. Matangazo haya chini ya udhamini wa KP Picha Magogoni Zanzibari. Asante sana.
na wakakichumbua tena upya, na wakaanza kutumia tena maji kwa upya. Maji yapo hayajakauka, wakakichimba tena upya, mpaka leo maji hayo yanapatikana non stop. Huu ni uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwenda kwa heri, akaondoka Ibrahim. Ismail alipokuja, kaannahu ahassa shay'an, akiingia nyumbani kana kwamba kahisi kitu, akamuuliza haraka mkewe, je, kuna habari zozote? Mkewe akamwambia hamna, lakini yupo bwana mmoja akaja. Alipokuja bwana huyo amenidadisi dadisi hapa, ananiuliza uliza maswali, nikamwambia hali hivi hivi. Basi mwisho kanaambia akija mumeo mwambie kizingiti cha mlango kibadilishe.
Sasa kizingiti cha mlango mimi kila nikikitizama naona kiko strong, hakina matatizo yoyote, kizuri tu, nyumba yetu nzuri nini. Sasa kibadilishiwe nini? Kumbe Ibrahim anampa mwanawe njia kwamba mke huyu mbadilishe, oa mwingine, hakufai huyu. Ndo kizingiti cha mlango. Sasa anakikamata kamata kizingiti, mwanamke anakitizama, mimi sijui kama kina ila, hakina ila yoyote kizingiti. Kumbe kizingiti yeye. Ismail akasema, dhaka abi, huyo alokuja ni baba yangu, na kizingiti cha mlango ni wewe. Bila shaka kayaona mambo ambayo hayakupendeza. Kwa hiyo mimi na wewe itakuwa.
Umefahamu kwa ziara yetu kwa hapa na kufika nyumbani kule kutakuwa vile vile hakuna maswala leo. Tutakutoa wadhi wake kidogo na tutatoa tubu baadaye, tutanyike, kuna sadaka itashughulikiwa. Kule nyumbani atatoa nasaha zake, akishamaliza nasaha zake kutoka kuna dua, akishamaliza dua ile pale kutoka kuna sadaka dogo pale, itaonekana wakati tushakuwa dhiki tena. Kila mmoja tunaua, tunataka tutamaliza zote. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad.
Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima
Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim.
tasliman kathiran kathiran. Alhamdulillah rabbil alamin. Al-Fatiha.
Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah.
صلاة النبي صلى الله عليه وسلم. صلى اللهم ذلك ثامث ذلك ثواب إلى حضرة سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسائر الأنبياء المرسلين عباد الله الصالحين. اللهم في جميع أهل القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، وادخل اللهم في قبورهم ضياء والنور والفصحة والسرور والبهجة والحبور والمغفرة على أهل القبور، إنك مالك رب غفور برحمتك يا عزيز غفار. اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تضلنا تفتنا بعدهم. اللهم اغفر لنا لهم برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا عزيز يا غفار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة ما يصفون والسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Assalamu alaykum. Narejea tena taratibu tumefika kule nyumbani. Tumesema wakati wetu ushoka mkubwa sana sasa hivi. Kila mmoja tunauona hali imekuwa nzito. Kwa tukifika kule kuna mmoja atatoa maelezo kidogo kwamba mwenzetu amekwenda safari amerejea alhamdulillah. Baadaye atampa nasaha, atapata nafasi atoe nasaha zake kidogo baada ya kusalimia na wazee pale. Kwa sababu ukifika moja kwa moja hatua mwanzo fika akasalimia wazee pale. Shamaliza pale atalewa maelezo kidogo, mwenzetu amerejea. Baadaye pale kishamaliza pale kwa amerejea, tunataka yeye atoe nasaha zake, atupe sisi ambao wale waliokuwa hajajaliwa kwenda, na atupe nini alichokifundisha zaidi kwa muda mdogo tu, alafu baadaye atupe dua kwa jumla kutoka na sadaka pale tumalizana. Assalamu alaykum.
Madhumuni yake kuja kumpokea baada ya safari refu ya siku 42 isiyopungua kuihama familia yake. Hakuihama kwa lolote ile isipokuwa amekwenda kwa ridhaa, kutafuta ridhaa yake Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu amemjalia salama, imani yetu Mwenyezi Mungu atamkubalia na ibada yake aliyofanya. Namwombea dua yeye na sisi, Mwenyezi Mungu aikubalie ibada zetu aliyofanya.
Amin.
Mwenyezi Mungu amemjalia amerejea katika hali ya salama. Bahati nzuri au bahati mbaya, hali ya hewa imetuchafua, lakini kwa hapa tuna mazungumzo mengi, kufanya ziara makaburi, tumeanza kidogo kule, tutamaliza hapo hapo bakia. Kwa hivyo tumefupisha mambo, tukasema kwamba kwa ilivyo sasa hivi yeye tumtakia atupe nasaha zake kidogo na tukitufundisha, baadaye atupe dua tu kwa ajili ya wakati ambao shukrani dhiki kabisa. Tumefahamia tumaliza. Kwanza, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhaji tafadhali.
Wa alaikum salam wabarakatuh. Kwanza hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mola ambaye ameumba mbingu na ardhi pasi na riwaza. Kama sisi tunapojenga majumba tukawa tunatafuta plani, lakini ameumba pasi na plani, na ameumba na sisi wenyewe tulioumbiwa tumeridhika nazo. Pili, sina budi kumshukuru mama yangu huyo hapa kwa dua zake ziniombea, na kumshukuru ami yangu huyo hapa, dada yake baba rehemu baba yangu, kwa dua zao zimekuwa makubuli na kunifanyia wepesi katika hija. Na tatu, sina budi kuwashukuru wanawake zangu kwa kunipambia begi langu, na niliona alinipa nguo kidogo, lakini kumbe zilikuwa kama wao washawahi kwenda na kurudi, lakini inshallah Mwenyezi Mungu ajalie mwakani wao wenye kwenda. Pamoja na hayo pia sina budi kuishukuru kamati ya hija ya KibojeKikubwa ikiongozwa na makamu mwenyekiti Alhaji Haji Hassan Abdallah, kwa sababu kipindi chote mwenyekiti Maalim Ali Hassan alikuwa ni mgonjwa, kwa hiyo nafasi ile akaikamata makamu mwenyekiti. Mwenyezi Mungu akulipeni kila lenye kheri inshallah. Na vile vile sina budi kushukuru kwamba nimekwenda hija, kwamba nimekwenda na mama yangu, japo ameenda kuhijiwa, lakini tumeenda pamoja, na baadhi ya vitendo vya hija vyake yeye kama jamarati siku 3 kwa 4 zile vyote nimevifanya mimi, na namuomba Allah malipo haya anilipe mimi na ndugu zangu, kama vile mama yetu ametambia twende tukampalilie mihogo yake. Pamoja na hayo, nimeambiwa nitoe nasaha chache, lakini kabla ya kutoa nasaha kuna kadhia moja ambayo ilitokea, kwa hiyo nimeshindwa kuweza kuivumilia, lazima niweze kuihadisia kwa wenzangu. Kadhia hiyo ilikuwa ni kubwa, ni kubwa zaidi kwa upande wangu na ni ya historia, na pia kuonyesha kwamba wapo Waislamu wanazikadhifisha nafsi zao kwa nafsi za wenzao. Kadhia yenyewe ilikuwa siku ya kwenda Raudha, tulipangiwa siku maalum ya kwenda Raudha pale Madina, na tulipokwenda bahati kijua kirindanda cha kweli kweli, kijua kimewaka. Sasa ikawa vurugu kuingia kule. Nigeria akanikanyagia kiatu changu, na ukiokota kiatu ni mauti, subhanallah. Kwa hiyo nikakiwacha kiatu, ikabidi nikanyage mguu chini, nikaanza kwenda chechegu chechegu na kusarenda kwa wenzangu kuambia mimi tena basi hapa nimeshakuwa teka narudi. Lakini Allah muhifadhi Alhaji mwenzangu, na sina budi madhali kwa wema nimtaje Usifadhili Machano into bracket Babla, Mwenyezi Mungu amuhifadhi inshallah. Alivua kiatu chake alikivua kiatu chake na akanipa mimi nikivae, akajiona yeye si lolote si chochote. Pale pale akatongezea Alhaji mwenziwe, naye akavua chake akampa yeye akivae. Tumsalieni Bwana Mtume inshallah. Kwa hiyo bwana huyu sina malipo ya kumlipa isipokuwa ni ihsani. Na nakumbuka nilikuwa kumwelezea usia alikuwa akinipa dadangu Dada yangu Mtume Muhammad Nasir Alwallahi, Mungu amhifadhi, kwamba mara nyingi alikuwa akinipigia simu yule bwana na yeye anakuwepo, ananipigia leo chanjo wapi, na hapajui, ananiambia huyo mpo wangapi? Kwa hiyo usimwache mkono, kuwa naye. Kwa chanjo ya mwisho ilikuwa Tulip kule Kiembe Samaki, ikabidi nikamsubiri bububu mpaka nishaghafika, lakini nikakumbuka usia alionipa kwamba nisimwache, kumbe asiniwache. Na nilipofika nikamwambia dadangu amenipa usia nisikuache. Allah muhifadhi dadangu inshallah. Kwa hiyo pale nikaona nini faida ya usia. Tunapoondoka nyumbani lazima tupewe usia, hata chembe moja ya usia, na inshallah tutapofuata tutakuwa wenye kupata mafanikio inshallah. Kwa hiyo kadhia hii nimependa niilete japo nje ya ratiba. Sasa hivi itabidi nitoe nasaha zangu kwa sababu muda sio rafiki. Nasaha zangu kwamba kwanza, malhaji tulikwenda sote tulikuwa tuna vilio vikubwa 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 mno, mpaka wengine kugarauka kwa kulia, vya mtawanyiko wa familia, mtawanyiko wa watoto wetu, mtawanyiko wa ndugu zetu, mtawanyiko wa wake zetu, mtawanyiko wa waume zetu. Ndugu zanguni, hivyo ni vilio vikubwa. Ukiona umelikuwa mwezio kalitoa. Mmoja alitoa rai na napenda nisimulie. Alisema watoto wetu tunawapenda, tunawapenda kabla ya kuwapa taaluma. Alisema kwamba tuwape taaluma ya kuweza kuwajua watu wa dhil qurba, huyu nani na ana uzito gani, huyu nani na ana uzito gani, na wajue wale maswahibu wa wazee wao. Kwa jambo la mwanzo lazima tuwafundishe nidhamu, alafu baadaye ije elimu. Kwa hiyo ikiwa pana nidhamu na elimu ataweza kufahamu ni kitu gani. Kuna Mwarabu mmoja alisema, na napenda ninukuu kwa maneno ya Kiswahili, anasema mtoto mwenye elimu asiyekuwa na nidhamu sawa sana ndani ya nyumba mkawa mna shujaa lakini hana silaha. Tumsalieni Bwana Mtume. Kwa hiyo ni jambo lililichukua na lilikuwepo Arafa, lilinimiminika machozi, nikaangalia familia zetu zinavyokwenda, kila mmoja ana kidonda ndani ya familia. Sema cha huyu kitakuwa kikubwa, cha huyu kitakuwa kidogo. Allah atuhifadhini kama ni wazazi, na tupeni subira juu ya watoto wetu, na vile vile tuwe tuna utamaduni wa kuombea dua watoto wetu. Naamini hilo hatunalo, mpaka mtoto atakapokuwa na shida ndio ataenda kuombea dua, japo kwa mwezi mara moja. Tukaeni kama maami, tunaombea koo zetu, tufanyeni kikao maalumu cha kuweza kuombea koo zetu, kuombea utulivu ndani ya majumba yetu. Leo majumba yetu hayana utulivu kwa sababu ya fitina ya watoto wetu. Allah tuhifadhi inshallah. Kwa kweli nina mengi, lakini muda si rafiki. Kwa hiyo leo nitaishia hapo na kuweza kukirudisha kikao tena kwa mwenyekiti wa kikao. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Alamin, wassalatu wassalamu ala ashabi rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ee Mola wetu mtukufu, tunakuomba tuzidishe imani baada ya kuamini kwetu.
Amin, amin.
Ee Mola wetu mtukufu, tunakuomba tuzidishe imani baada ya kuamini kwetu.
Amin, amin.
Tunakuomba usiunganishe nyoyo zetu ziwe kitu kimoja kwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
Amin.
Ya Rabbi, tunakuomba uziunganishe nyoyo zetu ziwe kitu kimoja, wala usiweze kutufitinisha. Utuepushe na wale maadui wa ndani na wa nje wanataka kutufitinisha. Utuepushe na maadui wa nje na wa ndani wanataka kutufitinisha. Ya Rabbi, tunakuomba utie nguvu Uislamu na Waislamu.
Amin.
Ya Rabbi, tunakuomba upe nguvu Uislamu na Waislamu.
Ya Rabbi, tunakuomba uziunganishe nyoyo zetu. Ya Rabbi, tunakuomba uziunganishe nyoyo zetu. Tunakuomba uvipe baraka vijiji vyetu, uvipe heshima vijiji vyetu. Ya Rabbi, sisi hatuna kukuomba mwingine isipokuwa ni wewe tu, kwani umeshatuahidi katika kitabu chako kitukufu kutuambia fad'uni fastajib lakum, na sisi tunasema fad'uka ya Rabbi kama amartana innaka la tukhlifu al-mi'ad. Allahumma inna nas'aluka fi'la al-khairat wa tarka al-munkarat wa hubba al-masakin wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. Allahumma 'izz al-islam wal muslimin wa adhill shirka al-mushrikin wa damir a'da'ina a'da'i din ya dhil quwwati al-matin ya dhil quwwati al-matin. Ya Rabbi qidna hajati min hajati al-khair wa la tuqidna hajati min hajati sharri. Rabbi ij'alna khairin qaribin wa sharrin ba'id. Rabbi ij'alna khairin qaribin wa sharrin ba'id. Rabbi ij'alna khairin qaribin wa sharrin ba'id. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar wa adhab al-qabr wa adhab al-faqr wa adhab al-marad warzuqna an-nadhara ila wajhika al-karim birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi ighfir li warhamhuma kama rabbayana saghira. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam bifadli subhana rabbika bi'izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin. Alhamdulillah.
Kabuli inshallah, Mwenyezi Mungu akubalie dua zote haji wetu. Asalamu alaykum tena. Haya, tuanze kukaa barazani hapa, tujaze. Kuna baraza nyingine pale.
Baada ya mambo yote kutokea, watu sasa hivi wapo wamekusanyika katika sadaka. Kwa hiyo hapo anaendelea Alhaji naye pia naye anapata sadaka, wazee wangu wanapata sadaka pale na watu wengine wanapata sadaka. Kwa hiyo hapa itakuwa ni mwisho wa series yetu hii. Kwa hiyo tuonane siku nyingine, muda na wakati saa kama hii. Asante.